Si ni mstaki Wetangula? Nistaki Wetangula? Haya, shika kitambaa yako tuseme fire. Wetangula! Wetangula! Haya, wewe Wetangula, kwa sababu leo nimepatiwa nguvu kwa kitambaa yangu inaitwa Gathoni wa Muchomba, hata ukinifukuza nitaendelea kuuliza maswali katika bunge la taifa. Naye rafiki yangu William Samoei Ruto, wewe umekaa kwa kiti ya State House wakati wazazi wangu wakongwe na wale wengi ambao mko hapa mko na wazazi wenu wanaopewa pesa ya Inua Jamii. Hiyo pesa kutoka last week ilitumiwa wazazi wetu kwa M-Pesa. Nusu ya wale walikuwa wamepata pesa last year hawakupata last week. Walikuwa wanataka kuanza kulipa wazazi wetu kwa M-Pesa ndio wakule pesa ya wakongwe. Sasa kwa sababu sina pahali ya kujistaki William Ruto na serikali yake, si nimekuja hapa? Si hapa ni chanzo ya maandamano? Haya, nichukue kitambaa, chukua kitambaa, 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 kitambaa. William Ruto! William Ruto! Akome kabisa kula pesa ya wakongwe. Nikimalizia, mimi sijawahi enda maandamano sababu nimekuwa katika serikali ya Uhuru. Mimi nilikuwa mtu wa Uhuru, nikaingia serikali ya Kenya Kwanza, nimechaguliwa na chama ya UDA ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi sijawahi enda maandamano, na kwa sababu nimeingia kwa hii kanisa na nimesikia hapa ukikuja unapata power JTM. Haya, nipatieni nguvu sasa nianze kazi official, nipatieni nguvu wa mashamba. Nimepata hiyo power, asanteni sana, na nitakuja siku ingine. Nataka kuongeza pesa ya kitambaa ya kupelekea William Ruto. Na aposto wangu na kuomba mkiwa na mama, please, hiyo kitambaa tukinunua uhakikishe Moses Masika Wetangula amepokea 349 power mantle, ndio tuue hiyo roho ya corruption katika bunge. Power! Pesa yangu nitapatia mama ili aongezee kwa vitambaa. Asante sana, asante kaka yangu kwa kutuleta hapa. Mungu akubariki.
Asante sana mama yetu. Ni noma sio noma, fire sio fire, kali sio kali. Asante sana. Kabla nikaribishe seneta wetu Sifuna, wacha niseme jambo langu sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nataka ninyamaze, lakini hiyo fire apostle inawaka hapa juu ya kichwa, lazima niitoe, ni spit hiyo fire. Sasa wananchi wa Kenya, tuliambiwa na serikali ya kwamba ni serikali ya
Aposto wangu, mimi niko sabatiko, nimepewa cha nguvu kule bunge. Ni kutosikiza majibu niliyopewa na Murkomen, our CS for Interior, wakati nilimuuliza swali, na hilo swali nilikuwa nimepanga miezi 2 kumuuliza, wewe Murkomen na serikali ya William Ruto, nani aliua wamama 42 na akawaweka kwa dump site ya hapa Kwale? Mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu hiyo siku hatujaambiwa nani aliua wamama, hatujaambiwa miili ilikuwa ya akina nani, hatujaambiwa yule ambaye alikamatwa mmoja aliyesemekana ya kwamba alipotea kutoka jela pale cell ya Gigiri Police Station alikuwa nani, alikuwa ametoka wapi, waliua wamama 52 wakiwa na nani, na hiyo miili ilikuwa imefungwa kama kabeji inayopeleka sokoni. Mimi kama mama niko na uchungu hapa. Nimeona kanisa yako imejaa wamama. Ni kazi yangu nikiwa mama kiongozi kutetea wamama. Wamama hai! Wamama hai! Waliponifukuza bunge, Cha lazima. For 20 days sina mshahara. For 20 days siwezi ingia bunge, siwezi ingia kwa ofisi yangu kwa sababu ya kuuliza maswali ya wanyonge wa mama hawana sauti. Nataka munieleze watu wangu, niendelee nisiendelee? Nataka kusikia niendelee nisiendelee? Lazima nikirudi bunge nitauliza hilo swali na nitauliza ni watoto wangapi waliopotea wakati wa maandamano. Watoto 67 ambao walishikwa last year na this year na hawajaonekana na hatujaambiwa ni nani alichukua watoto wetu. Na hiyo ndiyo kazi ya mama ambaye amechaguliwa kule Githunguri akuje bunge la taifa kuuliza maneno ambayo inahusu watu wetu. Sasa nilikuwa nimetafuta pahali nitastaki Wetangula, spika wangu, sababu alinifukuza. Nikaona nikienda kotini by the time 20 days are over, hiyo kesi haitakuwa imeangaliwa. Si sasa nimekuja kwa pastor. Si nimustaki Wetangula? Nistaki Wetangula? Haya, shika kitambaa yako tuseme fire. Wetangula! Wetangula! Haya. Wewe Wetangula, kwa sababu leo nimepatiwa nguvu kwa kitambaa yangu inaitwa Gathoni wa Muchomba, hata ukinifukuza nitaendelea kuuliza maswali katika bunge la taifa. Naye rafiki yangu William Samoei Ruto, wewe umekaa kwa kiti ya State House wakati wazazi wangu wakongwe na wale wengi ambao mko hapa mko na wazazi wenu wanaopewa pesa ya Inua Jamii. Hiyo pesa kutoka last week ilitumiwa wazazi wetu kwa M-Pesa. Nusu ya wale walikuwa wamepata pesa last year hawakupata last week. Walikuwa wanataka kuanza kulipa wazazi wetu kwa M-Pesa ndio wakule pesa ya wakongwe. Sasa kwa sababu sina pahali ya kujistaki William Ruto na serikali yake, si nimekuja hapa? Si hapa ni chanzo ya maandamano? Haya, nichukue kitambaa, chukua kitambaa, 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 kitambaa. William Ruto! William Ruto! Akome kabisa kula pesa ya wakongwe. Nikimalizia, mimi sijawahi enda maandamano sababu nimekuwa katika serikali ya Uhuru. Mimi nilikuwa mtu wa Uhuru, nikaingia serikali ya Kenya Kwanza, nimechaguliwa na chama ya UDA ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi sijawahi enda maandamano, na kwa sababu nimeingia kwa hii kanisa na nimesikia hapa ukikuja unapata power JTM. Haya, nipatieni nguvu sasa nianze kazi official, nipatieni nguvu wa mashamba. Nimepata hiyo power, asanteni sana, na nitakuja siku ingine. Nataka kuongeza pesa ya kitambaa ya kupelekea William Ruto. Na aposto wangu na kuomba mkiwa na mama, please, hiyo kitambaa tukinunua uhakikishe Moses Masika Wetangula amepokea 349 power mantle, ndio tuue hiyo roho ya corruption katika bunge. Power! Pesa yangu nitapatia mama ili aongezee kwa vitambaa. Asante sana, asante kaka yangu kwa kutuleta hapa. Mungu akubariki.
Asante sana mama yetu. Ni noma sio noma, fire sio fire, kali sio kali. Asante sana. Kabla nikaribishe seneta wetu Sifuna, wacha niseme jambo langu sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nataka ninyamaze, lakini hiyo fire apostle inawaka hapa juu ya kichwa, lazima niitoe, ni spit hiyo fire. Sasa wananchi wa Kenya, tuliambiwa na serikali ya kwamba ni serikali ya